Primary nilikuwa ni kichwa sana darasani kiasi kwamba mwalimu akifundisha mara moja ilikuwa haina haja ya kurudia mara nyingine. Pia nilikuwa nawafundisha wenzangu. Nilimaliza primary yangu kwa shida kutokana na kuumwa na changamoto za kiada. Nikaanza sekondari, lakini nikaja nikapata changamoto nilipofika form 3. Yes, nikiingia darasani nilikuwa ni mtu wa kulala, kila nikifundishwa mwalimu nakuwa simuelewi. Ninapozidi kusoma ndo ninapozidi kushuka, kutoka mtu wa 1.7 mpaka mtu wa 3 kwenda 4. Nikapata hiyo changamoto, nikakaa nyumbani kwa miezi kama 6 kutokana na babangu kunisahau kabisa kama na mtoto wa kumlipia ada. Nikakaa nyumbani ile nikaanza kuota ndoto za ajabu ajabu, na nilikuwa sio mtu wa kufuatilia ndoto, lakini zilikuwa zinanitisha kiasi kwamba namwambia mama kuna 1 2 3. Tukawa tunahangaika tu kwa waganga na kadhalika. Kufika kila shule tunaenda kufanya interview alinikataa kutokana na kipindi kirefu cha kufanya mtihani cha kukaa nyumbani. Nikapata shule ambayo ni ya dini, nikaingia nikapita. Nilikuwa sijui madhabahu hii. Mnamo mwaka 2022 kabla sijafungua shule, nikaja katika madhabahu hii na nikakutana na kuhani. Akaniambia kwamba Latifa, utafanikiwa katika elimu yako, pia atakukumbuka. Nilikuwa na changamoto ya afya, akaniambia utapona vyote. Akaniambia pia nina safari za ya nje, ila nikasema yani nikawa nasema from where. Basi nikaendelea hivyo hivyo, tukawa tunabana sana shuleni kiasi kwamba Jumapili, Jumangapi zote tunakuwa busy, na usipoenda shule unakuwa unakung'utwa. Nikajitahidi kuja katika madhabahu hii, sijapata one kipindi kirefu sana. Kipindi cha Mungu nikasema lazima niende LOEVA. Nilipoenda LOEVA, baba akaniita hapa mbele akaniambia utafanya vizuri kwenye mwaka na utosoma. Kwa kweli Mungu ni mkubwa, sikusoma. Nilipata division 1 ya point 14 mpaka mwenyewe nilishangilia
Yesu ni Bwana.
kwa sababu sikuwahi kupata division 1 kwa kipindi kirefu, ile form 3 nzima. Nikaenda kwenye mtihani wangu wa mwisho kumaliza form 4. Akaniambia pia utafanya vizuri. Matokeo yakaja na 2 ya 18.
Yesu sadaka ya makofi kabisa. Ongeza tena matokeo makubwa.
Nilihuzunika kidogo kutokana na trend yangu sikuiona kwamba ilikuwa nzuri, lakini nikakaa nikakumbuka nilipotoka. Nilikuwa nikija katika madhabahu nikitoka nimejiumiza sehemu huko za usoni hadi miguuni, nguo nimechana. Kwa hiyo nikasema sina haja ya kulia bali kumshukuru Mungu. Matokeo yametoka, nilikuwa Dodoma, sijawahi kutoka tangia nizaliwe wala kujua yani ikoje. Lakini nimetoka katika mkesha kwa tarehe 30 kuamkia yani mwaka mpya. Akanipigia simu akaniambia saa 5 unaondoka na gari la Shadidi unakuja Dodoma. Nikamwambia sawa. Kufika kule kulikuwa na ndugu zangu na ndugu zangu.
Piga mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Geukie neiba, mwambie na wewe leo umekusanywa tena.
Matokeo yametoka, nipo kule Dodoma. Baba alisema mbona una uwezo mkubwa, kwa nini umepata juu? Hakuridhika nao sana, lakini hakuonesha. Nikaja akasema kaa mpaka selection, kaa mpaka selection Tifa. Nikamwambia sawa baba. Nikakaa selection imetoka ambao ni wiki iliyopita. Nimechaguliwa shule nzuri kuliko hata wale waliopata division 1.9 au 7.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Ukajua sema inawezekana. Ukajua sema inawezekana. Punga mikono namna hiyo. Yes, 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 yes. Wacha endelee.
Bana, nimechaguliwa. Nilimwambia baba mimi, nilimwambia baba nilipokuja hapa nikamwambia nataka kombi ya science, ni PCM, PGM au PCB, na ni masomo ambayo nilikuwa naweza sana, ndio nilishuka kiasi kwamba mpaka walimu walikuwa wananisema. Nimechaguliwa PCM leo hii naenda kumwambia baba, baba ananiambia hamna. Wewe ni mtoto wangu unaenda kusoma shule ya private na ninajiweza. Hamna kwenda shule.
Bila mimi kwenda hospitali, na nikienda lazima nikute tatizo. Hospitali nyingi mpaka wamenizoea jina, nikienda pale kutoa kadi, nikienda kuchukua, wanasema jina lako nani? Najua kabisa Latifa Hamza, wananipa kadi. Nasema hivi, kwa kipindi kirefu sijaenda hospitali mpaka sikumbuki mara ya mwisho kwenda hospitali ni lini.
Ongeza mkono kwa Yesu aliye hai. Wewe ruka juu, sema Yesu anafanya.
Mungu namshukuru sana, nashukuru sana Mungu wa LOEVA, namshukuru sana Kuhani na watu wote ambao walikuwa wananitia moyo kipindi kile naanguka hapa, naenda nyumbani nguo zimechanika. Nashukuru wote.
Bibarikiwe.